Sana kwa jina naitwa Sadiki Shabani Mkama, mkazi wa Mambali, kiongozi wa Mambali Ushirikiano. Kwa kweli nimefarijika sana kwa sababu kupata ubingwa mara mbili mfululizo ni maandalizi mema. Lakini pia nawapenda kuwashukuru sana viongozi kutoka katika kata ya Mambali na kijiji cha Mambali husika. Walichokifanya ni mshikamano mkubwa sana. Tumeharibikiwa na gari, lakini baada ya muda fulani wakafanya jitihada ya kila namna kwamba timu lazima ifike kwenye mchezo kwa wakati. Hilo tumefanikiwa. Kwa hiyo kufanikiwa tu kwa lile tayari ilikuwa ni chachu ya kupata ushindi na ushindi umepatikana. Vijana wamehamasika na nyinyi wote mmeona kwamba kweli mpira umechezwa, mpira umepigwa wa kutosha. Ndio maana tumepata matokeo ya raha kabisa, raha mstarehe. Kwa hiyo tumepata, hatujalizika sana kwamba tumemaliza safari yetu. Sasa safari ndio imeanza sasa. Mwaka jana tulijikwaa, tulipojikwaa tumeshapakumbuka. Wanasemaga we are learning through mistake. Unapofanya kosa unajifunza. Kwa hiyo tulijifunza makosa mwaka jana kutokuitendea haki mkoa wetu wa Tabora wenye vipaji vya kutosha, wenye soka la burudani. Nadhani hata timu iliyoko ligi kuu mnashuhudia inapambana vizuri na viongozi wazuri na mpira mzuri. Kila mtu anapata raha ya kutaka kuona kwamba timu ya Tabora United inafanya nini. Ikiwa inacheza timu ya Tabora United inakuwa na washabiki wa kutosha kwa sababu watu viongozi wapo wa kimpira. Kwa hiyo sasa mwaka huu, mwakani 24 tunaomba tu tufike salama tukaweze kupambana. Nia yetu kubwa ni kwamba lazima tufike sehemu sasa, tutoke tulipocheza. Tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia sana mwakani tusishiriki tena ligi kama hii, tuwe kwenye ngazi nyingine. Ndio lengo la wanamambali kwa ujumla.
Pengine kwa msimu uliopita shida ilikuwa ni nini? Changamoto iliyosababisha mkashindwa kufanya vizuri Kigoma?
Changamoto nimesema kwamba tumeshajifunza kilichotokea. Kwa hiyo yale yaliyotokea hatuwezi kuyasema sana kwenye mambo ya kiufundi. Tulikwama, lakini tumeshajisikia kwamba sasa tukienda tujipangeje kila kitu kiweze kukaa sawa sawa. Nasema tu kwamba kwa ajili ya wana Tabora, kwa ajili ya wana Nzega, wilaya ya Nzega kwenye vipaji nadhani mnashuhudia. Tabora United na vijana kutoka Mambali, kutoka Nzega, mnaona wanachokifanya mpaka sasa hivi uwanjani. Kwa hiyo na sasa hivi naona leo mmeona hapa vijana walivyo vizuri, na tunawakaribisheni sana mwakani. Kwa ukweli na uhakika hatutaiangusha Nzega, hatutaiangusha Tabora. Mkuu wa mkoa ni mwanamichezo, mkuu wa wilaya ni mwanamichezo. Kwa hiyo wote wako sawa sawa. Tunawaomba sana, tunaombeni sana nyinyi waandishi wa habari muweze kututembelea Mambali. Mambali ni mjini, Mambali pameamka kisoka. Kila kitu kipo na viwanja vya kisasa vitapatikana baada ya siku zijazo hapo mbeleni.